Kuna watu hapa inabidi tuwapigie makofi na nina uhakika leo hii, yani kama huwa inatokea kwamba mtu akifariki kuna namna anaweza akajua huko nyuma ambako alitoka mambo yanaenda vipi. Baba angempigia makofi mazito sana Edwin Sifuna. Sifuna kwa wale ambao wanailinda chama na wanataka kuona chama kinakuwa na kinasonga na kinafika kwenye level ya juu, Sifuna anafanya kazi nzuri sana. In fact 2027 najua hapa Nairobi watu watampa zawadi nzuri, yani bila wasiwasi nyingi. Sifuna atakuwa senator vizuri, sidhani hata kama kuna mtu atashindana naye hapa. Ndio kuna watu watasimama naye, lakini Sifuna anachukua Nairobi asubuhi na mapema mwaka 2000. In fact miongoni mwa watu ambao mwaka 2027 mambo yako sawa ni Edwin Sifuna. Why? Unajua Sifuna anapambana na watu ambao walijiona wao ndo mabazuu. Lugha ya mtaani hiyo. Mabazuu yani inamaanisha wenye kifua, huwezi ukawaambia kitu, wao ndo kusema kwenye chama. Lakini amepambana nao mpaka dakika za mwisho, na sasa hivi kiukweli mnaona huko ambako ODM inaelekea ni sehemu pazuri sana. Na sometimes mimi when it comes to mambo za ODM huwaga natamani kuongea kama mwanachama, lakini pia huwaga najaribu kuangalia vitu kwa undani zaidi. ODM ilikuwa inakufa kama wangeendelea hivyo hivyo ambavyo walikuwa wanataka kuendelea, kina Kaluma, kina Suya Tandi, kina Gladys Wanga, ingeisha. Kwanza Gladys Wanga, hiyo ODM ingeisha mapema kabisa. But akina Edwin Sifuna na nikaona pia Oburu, kwanza youth leader Oburu popote pale alipo, baba amefurahia kabisa kuona mnaendelea kulinda chama na mnaendelea kuhakikisha kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaingililia chama cha ODM. So Edwin Sifuna na speech yake ya dakika 2. Na ni speech ambayo Ruto akiangalia ama wabunge hata wa UDA au hata watu wa broad based wakiangalia hivi wanashangaa hapa kutaendaje. Kuna namna anaongea mpaka wana ODM wenyewe wanakaa chini wanasema, ai, kweli baba alimpaka mafuta Edwin Sifuna. Kuna mtu nimeona ameweka hiyo comment kwamba kweli baba alimpaka Edwin Sifuna nini mafuta. Nataka usikilize hapa kitu ambacho alizungumza Edwin Sifuna ndo tuendelee.
Hakuna uchaguzi wa urais Novemba tarehe 27. Hakuna uchaguzi wa urais Novemba tarehe 27. Ni madiwani, ma MCAs wetu na wabunge. Kwa hivyo tunapoingia pale Magarini, nataka kuwaonya wale ambao wanatumia majukwaa ya kukampeinia candidates wetu wa by election kuleta mambo ya two term pale. Na Mheshimiwa Party Leader, hawa wote ambao unaona hapa ni members wa Central Committee. Tuliketi tukasikizana kwamba jambo ambalo halijasikizanwa ndani ya chama cha ODM ni kwamba hatujaamua jinsi ambavyo chama kitaingia katika uchaguzi wa 2027. Na tukasema uamuzi huo ni muhimu sana kuachiwa watu wachache pale juu. Mimi nilitaka kwamba nyinyi grassroots leaders, alivyosema Mheshimiwa Bedzimba, nyinyi ndio mtatuambia vile mnataka chama kiingie katika uchaguzi wa 2027. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo wale ambao wanataka kuleta confusion, uchaguzi wa Novemba ni wa viti wa madiwani, MCAs na MPs. Wewe kama uko na mambo yako ya 2027, ngojea kwanza, wananchi wenyewe, wanachama wa ODM watatuambia. Na mimi kama katibu wenu nataka niseme baba alitufunza ya kwamba mkienda safari, mkienda kuwinda, mnaenda hiyo safari na watu ambao walikuwa naita like minded. Like minded. Ukimkaribisha mtu ndani ya ODM lazima uniambie vile tabia yake na yangu inafanana. Mnanielewa? Sisi ni wanademokrasia. Sisi ni watu ambao tunaamini kwa haki za kibinadamu. Sisi ni watu ambao tunaamini kwa usawa. Sisi ni watu tunaamini kwa haki. Chama hiki haswa hapa Pwani mulikiunga mkono kwa sababu ya kusimamia haki za wananchi. Itakuwaje leo mnawakaribisha watu ambao wanakandamiza haki za wananchi ati na wao waingie ODM? Mmekosa viongozi. Mmekosa viongozi. Kwa hivyo vile ndugu zetu wa Nyanza wao wanasema sisi ni sisi, wao ni wao. Tutatafuta marafiki ambao wana tabia na kama zetu. Hata nyinyi wazazi ambao mko hapa, utakubali mtoto wako atembee na mtu ambaye unajua anauza madawa ya kulevya? Itawezekana? The company you keep, wazungu wanasema birds of a feather flock together. If your feathers don't look orange, please don't come near me.
Mimi si wako na wewe si wetu.
Najua Wanga popote pale alipo, she's like, huyu kijana mbona kama anataka kunipeleka mbio hapa sasa. Mambo ndo kama hayo. Mambo ndo kama hayo. Yaani jamaa yuko very straight and forward. Yaani vitu vinaeleweka. Sio kama mnanielewa. Jamaa yuko very straight and forward. Nimesema hizo uchaguzi ndogo hizo sio za two term. Acheni kutumia hizo nafasi kumpigia William Samoei Ruto kampeni. Subirini hiyo mwaka 2000. Najua kuna watu wa Broadbase wanamwangaliaga hivi Sifuna mpaka wanashangaa huyu jamaa vipi? Lakini sasa hawawezi kumpiga. Unamtoa vipi hapo? Walianza, oh, tunamtoa. Unamtoa wapi? Unampeleka wapi sasa? Mwenyewe Sifuna wana ODM wanampenda hivyo hivyo. And I'm 100% sure na protection kutoka kwa familia ya baba. Akina Oburu, akina Ida wako pale, akina Winnie wako pale. I'm very sure they are proud of him na kitu ambacho anafanya. Chama cha baba kama wangeenda ile direction ambayo alitaka kuenda huko akina Gladys Wanga mwenyekiti, trust me, hiyo ODM sasa hivi bwana akingekuwa na nguvu. Once tu umeungana na hawa Kenya Kwanza kina nani, unaisha nguvu. Nipe vyama ambavyo vinafanya vizuri na viliungana na UDA wakatengeneza Kenya Kwanza, hivyo ambavyo wao wanafikiria. In fact walikuwa wanataka eti iwe chama kimoja. Uongo. Hizo ni tactics za kuimaliza hiyo ODM na itakuwa imeisha completely. Baba ame struggle sana kuitengeneza chama. Inatokeaje baada ya kifo kinatakiwa kuwa kitu cha rahisi tu, yani kuivunja tu mara moja imeisha hivyo? Haiwezekani. So Sifuna wacha endelee kupambana hivyo hivyo ambavyo wanapambana, just so long as people love or like what you're doing, that's it. Hiyo ni kitu cha kwanza hicho. Watu wanapenda kabisa, watu wa ODM wanapenda kabisa anachokifanya Sifuna. Ukiachana na watu wa ODM, kuna watu ambao hata sio wa ODM but wanapenda hiyo narrative yake kwamba hapana. Yaani kama wewe sio mtu ambaye ODM kuna ina identity yake, umenipata? Kwa hiyo kama hatuendani hakuna haja. You just do the right thing then tutakutana. But if you're not doing the right thing then how do you expect us to work together? Yani one of the simplest question ambao waga anauliza hapa Edwin Sifuna and people are like, oh, Sifuna nini? Mtu anaona anasema anakuaga anajionaga sukari. Hakuna cha kuoneana sukari hapa. Ni mtu tu aongee ukweli, na ukweli ndo watu hawataki kusikia. Sasa it's very simple. Kama wewe utaenda kufanya kampeni zako ya two term, wacha iwe ya kwako, sio ODM imeamua. Imeamua wapi? ODM ina uongozi na ina utaratibu wa kufanya vitu. Sasa wao wenyewe kama viongozi hawajaamua, jamani. Ni nini tena mnasema? Akina Anyang' Nyong'o, akina Orengo hapa kila siku anawaambia kwamba Sifuna anaongelelea party. Baba mwenyewe kabla hajakufa alisema kwamba Sifuna huwa anaongeleaga party, na wanajua chama chenyewe kinatakaga nini, kinasimamia nini, but waga wanataka kubadilisha hiyo, wajiwekee ambayo wao ndo inawafanyia kazi. Haiwezekani. So Sifuna, wewe endelea kupush, endelea kupambana. Hivyo ndo mambo yanatakiwa kuwa. Anyway, kabla sijaendelea, nataka nikushukuru, nataka nikupe update kuhusu what we did, kuhusu Mama Lucy Women ambao walikuwa wamekwama baada ya kujifungua na watoto wao kufariki, na wengine ambao walikwama kwa sababu hawakulipia au walikosa ile pesa ambao wangelipia bili yao. Kwamba Sonko Re, former governor Nairobi, alifanya kazi nzuri, alitoa over 100. Yani nilipanda mimi mwenyewe jana nilienda. In fact jana nilienda, then the previous day alikuwa huko Sonko. So jana wakati mimi nimeenda, nimepata Sonko kalipia 1.6 million. Kina mama wote wakaenda nyumbani and I was happy. Waliobaki wachache ndo mimi niliwashughulikia, kulibaki watu watatu ambaye mmoja mtoto wake bado alikuwa ICU, kwa hiyo hangeenda nyumbani. But bahati mbaya mtoto akakufa, amepelekwa huko, yeye amekubali kumzika mtoto wake, so mtoto akapelekwa mortuary. Then kuna wawili ambao walikuwa wamekwama, so hawa wawili wengine tukawalipia 13,500 13,500 each. Wa ICU naye alikuwa na bill ya almost 46,000, but kwa sababu hatukuwa na hela zote tukamlipia around 23,000 and ikawa ndo hivyo, tukamwambia wewe wa ICU tafuta pesa kidogo tukuongezee kidogo then uende nyumbani. And mimi nikafurahia, and kwa watu ambao mimi napenda sana kuonyeshana kitu ambacho kilitokea. So social worker wa Mama Lucy ambaye ndo head of social workers pale Mama Lucy, Julius alikuwa na sisi pale, alitusaidia hata kwenye kuwave, kwa sababu nilikuwa nawaambia kwamba mimi natamani watu watoke, and kwa sababu wana bills kubwa kubwa sometimes naweza nikalemewa, kwa hiyo naomba mnipunguzie na nalipa kidogo ndo wao pia watoke. So Julius akanisaidia sana and a very big shout out popote pale alipo. Kwa hiyo what we do ni tuione kwanza hiyo video Ya Julius akielezea what happened, and mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Kwa hiyo tazama, alafu ndo tuendelee.
Okay, sawa. So niko hapa Mama Lucy, nina dada zangu hapa. At least sasa hivi tumetengeneza mambo na wanaenda nyumbani. So mambo yamebadilika kidogo. So last time nikikuja kulikuwa na watu wengi sana, kina mama ambao walikuwa wamejifungua watoto na wao wakafariki and hawakuwa na bill na vitu kama hivyo. So wakati mimi nilienda home nilipambana, si ndio? So leo wakati narudi nikaambiwa kwamba Sonkore kumbe alipata taarifa, si ndio? Akafanya ya kwake and watu wakatoka. So na Julius hapa at least atatuelezea kidogo what happened na hawa ambao tuko nao tumefanya namna gani, si ndio Julius?
Ndio.
Ehe, sawa, ongea na hawa watu wajue what happened.
Sawa, wana Double Double oye, tunawashukuru sana kwa hiyo hali yenu ya kusaidia watu.
Yes.
Brian alikuwa hapa juma lililopita, akasema mna nia ya kusaidia wamama kadhaa, na kweli walikuwa wamejaa furifuri, wale wameshindwa kulipa, na nikamweleza akija hatutakosa, ni wengi sana.
Yes. Wengi sana. Yes.
Lakini Ijumaa ikawa mambo yametokea kwa mtandao wa Citizen kwamba wamama wamekwama Mama Lucy Kibaki, na former governor Sonko akaona na akaja hapa jana na akatoa wamama karibu wote, akawalipia wamama zaidi ya 100, na ikawa vile Brian amekuja, ikabidi tutafute kwa watoto, tukapata wamama watatu.
Yeah. Sonko. Wote. Yes.
Kuna wawili wamekaa zaidi ya mwezi moja, walikuwa wamekwama kabisa, na kuna mwingine naye mtoto alikuwa PICU, pediatric ICU, bahati mbaya akaafa jana, ikawa pia wamelemewa na mzigo wa bill, pia ameweza kuwafikia na wamesaidika.
Yes. Yes.
Sasa inabaki bili ya moja.
Yeah.
Wamama wenyewe wako hapa, mnasema nini?
I think waseme tu asante, si ndio? Nani atasema?
Wanaitwa Double Double hii group yao.
Si ndio?
Huyu ndiye
Huyu eh.
amefiwa mtoto wake.
Okay. Okay, sawa.
So na washukuru, muendelee na huo moyo.
So imekuwa hivyo and a very big shout out kwa kila mtu ambaye tulisafiri naye kwenye safari hii. I think till next time. Tutarudi huku waga tunakuja by the way. So next time pia ipo, then I hope everything is gonna be all right. Bye bye.
Kwa hiyo kwa Team Double Updates mimi nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mlifanya hapo Mama Lucy. Unajua sisi ndo tulianzisha hiyo story ya Mama Lucy. Sisi hapa Double Updates ndo tulianzisha hiyo story, nikakwambia na watu wamekwama huko na mambo sio mazuri. Baadaye nikaona Citizen wameifanya the same same story ambayo nilifanya mimi, ndo nilikuwa wa kwanza kufanya, wakaifanya, Sonko akapata taarifa and si God is good jamani, si wamepata msaada wale kina mama, wameenda nyumbani. Wow, mimi nafurahia sana kuona at least we did something, au sio? So tutaendelea kusaidiana, tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kushikana mikono, sababu sometimes pia mitaani inatudai na tuna uwezo wa kusaidia sehemu ambapo tutaweza. And mimi naamini ndo maana halisi ya kuwa na familia kama hii hapa. Tunapokwamana hapa inabidi tujitatulie wenyewe kwa wenyewe tu, alafu huko kwingine pia kunapotokea kitu, basi tunaweza tukaweka alama fulani hata kama ni kidogo, basi na mwisho siku inakuwa vizuri sana. Now turudi hapa kwa Sifuna, but again nilitaka kabla sijarudi kwa Sifuna nizungumze na watu wangu ambao wanatoka huko Marekani, Washington DC, na hata wengine ambao wanapanga kwenda. Jamani, unapoenda huko, mimi nataka tu miss nyumbani, lakini sio vitu vya nyumbani, maana vitu vya nyumbani vinapatikana sehemu panajulikana kama Serengeti Restaurant and Lounge. Kwa taarifa nyingi zaidi, hii video inakuonyesha kila kitu hapa, kwa hiyo itazame, alafu ndo tuendelee. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani.
Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Asante. Sasa wewe sema Double J tu amekutuma, ukifika pale samaki fulani nzuri ya nyumbani, nyama ya nyumbani, nini, hivyo vitu vyote ambavyo wewe unavimiss kutoka nyumbani watakutengenezea pale. Sikiliza mziki wa nyumbani, pata wapishi pale, wale chefs wa nyumbani, lugha ni ile ile ya nyumbani. Ah, jamani, wewe si una miss tu kuona nyumbani tu yani ilivyo, lakini sio eti vitu vya nyumbani. Naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Now let's talk about Sifuna, and mimi nitaendelea kurudia mpaka siku za mwisho. Sifuna is just preserving ODM political identity and legacy. That's what Sifuna is doing. Hakuna kitu kingine, hakuna cha kifua, hakuna cha anajionaga sukari, hakuna cha ODM's political identity and legacy. Very, very important. You know, after Raila Odinga's passing, ODM greatest asset is its brand, hiyo brand. Kwa sababu ametoka, hiyo brand ndio inabaki. So a movement built on reform, social justice and opposition to state capture, immediately aligning with Ruto's administration could erode that identity and make ODM appear co-opted. Preserving independence ensures ODM remains a credible alternative in 2027. Lazima iwe na nguvu. Kuna namna imejengwa hiyo ODM na lazima wa maintain hivyo, ndo hata vile vitu ambavyo walikuwa wanazungumzia siku ya mazishi ya baba. It makes sense kwa sababu there is no way you are telling us that, hey, we are going to protect this ODM. It's going to be a big party. It's going to remain a big party by kumwambia William Samoei Ruto sasa njoo ama sisi tukuje. Hauwezi ukatoboa hiyo. Umenipata? So hiyo identity and legacy very very important. Maintain itawasaidia huko mbele kujua ni wapi wanaingia, wapi hawaingii. But hivyo hivyo ambavyo wamesema Sifuna, kama hatuendani, hiyo orange, hiyo chungwa, kuna kitu kinasimamia. Kama hamuendani, there is no need ya kufanya kazi pamoja. Hiyo si imeeleweka? Imeeleweka. Then kuna hiyo kuheshimu au kuhonor Raila's political philosophy. Raila's political legacy is one of the resistance, not compliance. He stood for democratic accountability, not blind alignment with power. Sio mambo ya kuungana tu, tunaungana tu. Lazima unaangalia tunaungana kwa kitu gani. For the ODM leader to campaign for Ruto so soon after Raila's death will betray the symbol and emotional connection Raila's base has with ODM's values. Continuing to build ODM is the truest way to honor Raila's memory. Tuongee tu kweli. Yeah. Yaani kama ndo mnasemaga, oh, mimi namheshimu baba, mimi ni kwa loyal kwa baba, mlindieni hicho chama chake. Hicho chama bwana, na nyie pia hakikisheni kuna watu mnaleta hivyo hivyo ambavyo baba alikuwa anafanya. I think that's the most important thing ambao watu wanaweza wakamfanyia baba sasa hivi, not kusupport William Samoei Ruto. If Ruto atafanya the right thing, watamsupport, there is no problem. Watu change, watu badilika. Leo hii Ruto anaweza akajitokeza tu akafanya kitu ambacho kina make sense. Umenipata eh? Na kikawa kitu kizuri na wakasupport 2027, bado muda upo. But wakikubaliana, hata hapo kwenye broad base kulikuwa na hizo 10 3 points nini hizo, kama wakizishughulikia vizuri, mbona ODM wasiingie kwenye makubaliano na hawa watu? Wataingia tu, na mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Lakini pia kuna kumanage the bases, emotions and loyalty. And I talked about grassroots areas. Mpata, ODM supporters, especially Raila's traditional strongholds, are deeply loyal and emotionally tied to him. They will view any quick shift towards supporting Ruto as betrayal or opportunism. Sifuna's caution protects the party from internal revolt or voter apathy, which could cripple it ahead of 2027.
Yeah, so kuna watu wanamwamini baba na wana trust baba na wanampenda baba kwa namna ambavyo yeye alitengeneza chama. So kama wakimaintain hivyo hivyo ndo furaha yao. Kama ukiingiza watu wengine ambao wanaonekana kutengenezwa kwa njia nyingine tofauti ya ile ambayo wamezoea kwa baba, watatoka and they will be like, "No, baba is no more. Chama chenyewe hawataki kufanya the right thing. We are not going to involve ourselves in those stuffs ambazo sasa hivi zinaendelea." Yeah, I think that's what's happening right now. But again, hawataki tena kusikia hiyo. Lakini pia kuna building internal unity and leadership transition. Unajua lazima waelewane kinyumbani kwanza. And Raila's passing will inevitably trigger leadership tension within ODM. The priority must be in internal healing, reorganization and grooming of new leaders. Jumping into campaigns for Ruto will distract from this crucial process and deepen factionalism at a delicate time. Ukweli ni kwamba baada ya baba kufariki vitu kama vimeyumbayumba hivi kidogo, so wanahitaji time wa heal, wajipange upya, watengeneze viongozi wengine, yani they need that time wajipange kama ODM, wajue wako wapi, wako uzito wao uko vipi, wajielewe kwanza. Chama lazima mjielewe, but kama chama chenyewe hawataki kujielewa, ndugu yangu, what do you expect? Pap, una support William, there is no problem kwenye kumsupport. Maamuzi ya mtu binafsi sometimes yanatakiwa kuheshimiwa. Unaweza ukamsupport William Samoei Ruto, ni binadamu kama sisi, umempata eh? Kila mtu anaruhusiwa kufanya yeye anachohisi akifanya ni vizuri. But again, kama chama lazima kitengenezwe, na hawa ni vijana wa chama ambao baba wamewacha kwenye chama na hizo nafasi inabidi wapambane na wajue ni namna gani hapa mambo yanatakiwa kufanya nini, yanatakiwa kuenda. Lakini pia kuna hiyo 2027. Strategic position is very very important for 2027 kwa sababu ODM must think long term. If the party aligns with Ruto now, it will have no moral or political ground to challenge him in 2027. Na ujue kuna hiyo UDA, kuna bado sehemu watatafuta ubunge, kuna sehemu watatafuta sio nini, and I'm not talking only about that presidential space or president space. Umenipata? Si mimi sizungumzii tu hapo hapo kwa nafasi ya rais. Mimi I'm talking about hizi pia nafasi zingine, kwa sababu uzito wa chama itaonekana tu na ni wangapi. In fact, hawa UDA watakuja kucheka hapa watu wa ODM kama wakifeli kupata hizi nafasi. So wasipojipanga watakosa hizi nafasi ndogo ndogo, na ndio hivyo chama kitakosa nguvu. So chama kinatakiwa kuungana, kufanya kazi pamoja, ili wajue wako strong kwa upande gani, wanaweza wakafanya nini, wanaweza wakasupport akina nani, umenielewa? Yeah, so lazima wajipange upya kwa ajili ya mwaka 2027. So remaining independent allows ODM to build or to rebuild its grassroots network, recruit new allies, and position itself as a viable opposition or coalition leader in the next election cycle. Kitu cha saba ambacho pia nataka nizungumzie hapa ni political credibility and public trust. Watu wanataka kuiamini hiyo ODM. Sasa hivi nyewe mnaona UDA imekosa nguvu, sio UDA ambayo mlikuwa mnaijua. So ODM kuanza kuenda kwao huko, wataanza kuiona kwa angle nyingine, hawata tena kuiamini, hawawezi tena kuiamini. Kenyans respect consistency. If ODM suddenly shift from opposition to Ruto's government or to campaigning for him, it sends mixed signals about the party's integrity. Staying consistent, as Sifuna advises, protects the credibility that will be vital for regaining national trust post Raila. Si kama tunaelewana hapo, but kitu kisiwaambie kwamba eti ODM eti kikiingia huko bado itabaki ODM. ANC iko wapi? Si iliishaga. Kwenye siasa kuna negotiation power, kuna kuaga na negotiation power. Wakiingia kama kitu kama broad based, kama hakuna, hawana nguvu, hawana uwezo hata wa kuongea. Even with a broad-based government framework, influence comes from leverage. ODM's power in negotiation depend on its size, organization, ability to mobilize independently. Wanaangalianga hawa nao wako na nini, wana uwezo gani? Watu wa Mudavadi ama Wetangula ni wangapi hata wewe unajua wako kwenye serikali? Waliishaga nguvu, huwezi ukawajua. So if it merges too closely with Ruto's agenda, it loses the very bargaining chip that gives it relevance in national discussions. Hasa tukizungumzia tu siasa, hata wataki tuongee hivyo vitu kwa sababu wanaona tunaharibu mambo. Sio kuharibu mambo, yani hapa tunaongea ukweli. Lakini pia kitu kingine, Preparing a new political narrative beyond Raila. ODM now faces a generational shift. Instead of hinging to old alliances, it must craft a new message for youth, workers, reformists. Time spent campaigning for Ruto will delay this necessary rebranding. The next ODM must define itself, not as Raila's shadow, but as the future of reform politics. Yeah, lazima watengeneze, lazima waji. Unajua hata nashangaga sometimes hawa watu wana haraka ya kwenda wapi? Jipangeni upya, tengenezeni chama kiwe ndo watu wengine pia wapate nafasi kwa chama. Watu wakiwa hivi hivi huku huku mambo, watu watakuja hapa kuvurugana bure. Lakini pia kuprotect the democratic balance of power. You know, a healthy democracy requires a strong opposition. If ODM dissolves into Ruto's fold, Kenya risk returning to one party dominance. And ndo kitu ambacho Ruto hapa amekuwa kitamani, eti tufanye kazi pamoja, tulikuwaga watu wa ODM kitambo, si nini nini. Sasa wanapokuja pamoja, then what do you mean? Hapa watu wengine watakosa nafasi. UDA kama ni chama ambacho sio kizuri na hakifanyi the right thing, ni kitu ambacho ni virus ambayo itaenda mpaka wale kwa wadogo huko, so hakutakuwa na nafasi, sio kama tunaelewana, hakutakuwa na nafasi ya viongozi wengine pia kupata nafasi, au viongozi wengine ambao wanaamini kwa ODM kufanya kitu ambacho ODM inataka. So sometimes bana, tuwe tu real na tuache kumshambulia Sifuna, anaongea ukweli. And napenda namna ambavyo familia ya baba inamsupport kwa kuendelea kufanya kazi nzuri ambayo anaendelea kufanya. Kutoka kwangu mimi namwambia aendelee kujituma. Ikitokea kuna watu wamebadilika na wanafanya the right thing, there is no problem, ungana nao. Kenya mwisho wa siku lazima iende mbele. It's not all about two parties, lakini lazima tuwe na parties ambazo zinafanya the right thing, zinaamini kwa the right thing, zinaamini kwa wananchi, na mwisho wa siku ndo tunaweza tukasonga mbele. Inaweza ikaanzia pale na tukawa tumefika sehemu ambapo inatakikana. Anyways, maoni yako niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.